Mjomba. Mjomba. Mjomba Makeke. Mtumba. Shikamoo mjomba.
Sema shida yako bwana.
Sema mjomba, nao nalala sana. Sasa hizi ndo unaamka.
Pita ndani muulize shangazi yako, mbona mnalala mchana?
Samahani mjomba. Mimi nina shida.
Sema shida yako.
Mwanangu anaumwa sana. Nakuomba nipatie pesa ili nipate kumpeleka hospitali.
Ili nilijua. Yaani wewe mtafuti makeke ila kwa ndwele. Na tulishakwambia kwamba mtu mwenye pupa hadiriki kula tamu.
Nakuomba nisaidie mjomba.
Wewe suruali yenyewe unafungia pini rafiki yangu, afu nang'ania kuishi na mke. Anauma sana.
Anaumwa sana mwanangu mjomba.
We ni mpwa wangu, mwanangu kwa niaba ya dada yangu. Kamata hii, itakufaa maishani. Inaitwa uti wa mgongo wa taifa.
Mjomba, mimi shida yangu pesa lakini
Wakataka na shauri wafae maishani, kama mnataka mali mtayapata shambani.
Kulikoni tena na jembe mkononi ndugu yangu?
amenipatia mjomba Makeke.
Ilikuwaje kwaje mpaka kakukabidhi hilo jembe?
Nilienda nyumbani kwake. Nia na madhumuni anipatie pesa ili nimpeleke mwanangu hospitali. Lakini yeye amenipa jembe na kuniambia kwamba nikihitaji pesa nitazipata shambani.
Unajua yule mjomba wako mkorofi sana. Bora tu ujifie na tai shingoni.
Lugano, samahani ndugu yangu, nakuomba niazime angalau 5,000 nimpeleke mwanangu hospitali.
Ndio.
Nitakulipa.
Unajua siku ya kufanyani miti yote huteleza ndugu yangu. Mimi mpaka sasa nina 2000 tu. Hii hapa sijui kama itatosha.
Sawa.
Wewe, alafu
Wewe Jalama unafanya nini? Mtoto amezidiwa na umekaa unaongea tu. Unaitwa na dasala haraka.
ngoja kwanza. Umemwacha na hema au?
Mgonjwa upelekwe hospitali. Au unamchelewesha upeleke kwa ganga kienyeji.
Sawa. Esther mama.
Joto limepanda sana.
Esther mwanangu. Mlete. Ngoja.
Mwanangu. Fanya haraka Jerume.
Kwa nini kila kitu mimi? Eh? Vipi dokta?
Mtoto anaonekana joto lake lipo juu sana. Ni muda gani mmeona hali hii kwa mtoto?
Toka saa 2 asubuhi.
Jamani, kila siku tunawaambia unapohisi mtoto hayupo sawa, mwaishe hospitalini. Kwa nini toka saa 2 umekaa na mtoto mpaka saa hizi saa 9? Huoni kama unahatarisha maisha ya mtoto?
Samahani dokta. Mimi nilikuwa natafuta pesa ili nipate angalau ya kuja nayo hapa hospitali kwa ajili ya matibabu.
Sawa, ukiwa una Tafuta pesa, unamwaisha mtoto sehemu salama kwa ajili ya matibabu. Kwa nini unaendelea kukaa na mtoto nyumbani hali ya kuwa hali yake sio nzuri? Huoni kama pesa unayoitafuta itakuwa haina maana?
Samahani sana dokta. Naomba utusamehe sana. Ila kikubwa niko naomba umsaidie mwanangu awe katika hali nzuri. Nakuomba dokta.
Sawa, inabidi tumpumzishe mtoto kwa ajili ya vipimo zaidi. Hivyo mtoto atabaki na mama yake, nyewe wengine mtatupisha.
Sawa, ila nilikuwa nakuomba dokta. Naomba eka nguvu sana kwa mwanangu. Mimi pesa nitapata. Nakuomba.
Tuombe Mungu. Tutajitahidi kadri ya uwezo wetu, mtoto wako atakuwa sawa. Sawa, pole sana. Sara, habari yako?
Salama dokta.
Mtoto anaendeleaje?
Mtoto kama unavyomuona, kiukweli joto lake bado halijashuka.
Hupaswi kuwa na wasiwasi kwa sababu ushamleta hapa hospitalini kwetu. Mtoto wako atapona. Bwana Jerome uko wapi?
Kaelekea kazini.
Sasa majibu ya mtoto yametoka na yapo tayari. Kwa mujibu wa vipimo inaonyesha inabidi mtoto wako afanyiwe operation. Na inagharamika kama 50,000 hivi. Na hapa hatufanyi operation. Hivyo tutakurufaa kuelekea hospitali kubwa ili mtoto wako akapate operation ili azidi kwa.
Dokta, kwani hamna njia nyingine ya kufanya mpaka operation? Mwanangu bado ni mdogo.
Njia iliyopo ili mtoto wako abaki kuwa salama ni inabidi afanyiwe operation. Na kungekuwa na njia mbadala, tusingesumbuka kumfanyia mtoto wako operation kutokana na umri aliyokuwepo nao ni mdogo. Hivyo ili mtoto awe salama ni lazima afanyiwe operation. Naomba babake akija anione ofisini mara moja.
Sawa. Basi basi basi.
Pole.
Asante. Basi basi basi. Alafa, mimi naenda kule kwa Jerome. Kwa hiyo naomba ukae na mtoto vizuri. Na akizidiwa joto likipanda naomba kamuite daktari amwangalie. Narudi sasa hivi sichelewi.